Melissa, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side.
Ana, kuna jambo linaniumiza sana, na kwa sasa nahisi huyo ndo mtu pekee wa kunishauri.
Unataka nikushauri kuhusu nini, Melissa?
Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi siwezi kupata ujauzito, na hili jambo limekuwa likinitesa sana.
Najua unavyojisikia, lakini mi hapo nakushauri kama unaona mume wako amekubaliana na hili, ni bora tu uliache, japo kwa upande wake litakuwa ngumu sana, kwa sababu mwanaume kuishi bila mtoto, hata jamii na familia yake pia inaweza kumchukulia vibaya.
Kuna jambo nimelifikiria muda mrefu, japo nahisi nikilifanya hilo jambo litaniumiza sana, lakini sina namna.
Jambo gani, Melissa?
Nimeona nimruhusu Mark azae na mwanamke mwingine, lakini kwa mkataba maalum. Baada ya hapo sisi tutabaki na mtoto wetu na maisha yataendelea, na Mark hataweza kutoka nje kutafuta mtoto.
Hivi unakisikia kweli unachokisema? Melissa, unajua kama unataka kufanya kitu cha kijinga sana.
Na ndio maana nikakuita hapo nishauri, rafiki yangu.
Au tuseme umeamua kufanya ujinga eh?
Ana, na ndio maana nimekuita hapa ili unishauri.
Kiukweli mi kwenye jambo hili sidhani kabisa kama uko sahihi. Wanaume wanabadilika sana, ila sio kwa kutaka, ni sisi wenyewe. Melissa, mi kwa ushauri wangu sitopenda kuona ukiwa umefanya hilo jambo.
Ana, mume wangu hatuweza kupata mtoto. Hivi unafikiri Mark atanivumilia mpaka lini? Eh? Ipo siku moja tu atachoka na atatoka huko nje kutafuta mtoto. Hilo jambo mimi litaniumiza sana na sitaki litokee.
Kila mtu ana mawazo yake, lakini kwa mtazamo wangu mimi na mawazo yangu mimi, sitopenda kabisa kuona umefanya hicho kitu. Melissa, utakuja kujutia. Lakini kama utaona ufanye, pia ni maamuzi yako. Anyway, mi naomba nikuache niendelee na shughuli zangu nyingine.
Wewe si ndio umekuja hapo unalalamika sijui chai chai. Unataka tena kuondoka bila kunywa chai jamani?
Actually nitamani kweli ninywe, lakini ndio hivyo. Na haraka.
Aya, twende nikutoe. Nikutoe shughuli yangu.
Okay. Okay.
Sasa kesi.
Oi.
Vipi blaza? Sasa mbona umesimama hapo?
Ah. Unajua yule demu Batuli ndo anapenda kuja mitaa hii hapa, ndo nilikuja kumcheki maeneo haya.
Eh.
Lakini sijafanikiwa kumuona kabisa mpaka sasa hivi. Hello? Kaka. Kaka, nakuletea gari yako kaka. Wala usio na wasiwasi, nakuletea gari yako kaka. Sawa.
Kwani kuna nini mzee?
Mshikaji wa gari anataka gari yake. Alafu kwingine mzee wangu, sehemu nayokaa ile kodi imekata babu. Yaani kodi imeisha. Yaani sielewi hata nifanye nini, endelea papa kichwa kinaenda lesi kishenzi.
Sasa mbona kama kipengele mwanangu? Wapi unafanyaje?
Yaani yule demu nikimtia mikononi mwangu, yule demu nikimtia mikononi mwangu, tunagawana majengo yake. Mungu nakwambia. Niende jela aende nanili hospitali. Yaani naweza nikaishia hata jela. Kia Mungu nakwambia.
Da, usiseme hivyo ndugu yangu, wala usiwe na mawazo kama hayo. Unahatarisha maisha yako.
Wewe huwezi kuelewa mzee wangu. Ukiona mwanaume analia analalamika kaka, ujue amenifika. Ujue amenifika. Mimi sasa hivi niingie mtaani nianze kutafuta tena maisha wakati nikishapiga hatua kubwa mpaka sasa hivi. Kweli, kweli, kweli. Mimi
Sema nini? Hamna kilichoharibika mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Tuishi kwenye imani. Unajua wewe vitu vilivyotokea sio kama ndio umefeli maisha au vipi? Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi naamini kila kitu kitakuwa fresh na utakuwa kama zamani. Sio, unanielewa?
kazi ya kudanga kweli sasa hivi.
Hamna mwanangu, kama una solution ni kudanga kurudi kwenye ramani. Hakuna mzee wangu. Kuna vitu kibao vya kufanya ambavyo vinaweza vikasababisha ukasimama na maisha yakawa fresh. Hata sio kudanga. Kudanga hiyo ni plan C, plan F hiyo mzee wangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nakuaminia mbona mzee wangu? Eh? Wewe kamanda mwanangu. Kila kitu kitakuwa fresh.
Sema fresh, haina noma mwanangu.
Au sio? Vipi lakini mzee wangu? Sema unajua nimesikiliza vipengele vyako tu mwanangu, mimi na vipengele kibao ujue. Wewe maisha magumu mzee wangu sasa hivi hata pa kupoa penyewe jao.
Oya babu vitu. Wewe unaongea nini? Bongo nyoso. Bongo nyoso. Hem, tuna tukuzunguka tukaendelea kumcheki huko pia.
Baridi. Kuna kipengele cha pale.
Mamangu,
Hey wife. Jana ulisema kuna kitu nataka kuniambia lakini hakuniambia.
naweza tu nikakwambia sasa hivi.
Anytime.
Kuna jambo nilikuwa nataka tulifanye. Japo sio zuri sana na sijui utanichukuliaje, lakini hatuna namna mume wangu. Yaani hatuna namna.
Unajua Melissa, kuna kitu mnashindwa kuelewa. Haya mambo tayari tumeshazungumza na tumekubaliana kabisa ameshaisha. So inakuwaje tena leo?
Kuna kitu nimekifikiria.
Kitu gani?
Mimi naona tutafute mtu atuzalie mtoto. Halafu sisi tubaki na mtoto. Yes, tubaki na mtoto. Najua unavyojisikia mume wangu, lakini hatuna namna. Hii ni kwa ajili ya maisha yetu. Sitaki hapo baadaye ya mapenzi yaje kufika mwisho.
Hivyo unajisikia unachokiongea? Unaelewa unachokiongea? Usije ukainua tena mdomo wako kuniambia mambo ya kipuuzi. Melissa, tutakosana.
Lakini mume wangu, mimi sidhani kama ni kitu kibaya hivyo. Mark, babe.
Potea kwenye giza, mshumaa unafifia, kiwa mbazo kutomelemea, vyote kwangu ulinijaza kichwa, sikuelewa kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia, uwe wangu ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa ntaweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa?
Mimi nataka kuuliza wewe kitu. Hivi wewe iko shida gani Mark? Nini anasumbua wewe? Ongea.
Jorash, unajua mimi nampenda sana mke wangu na maneno ambayo ananiambia kiukweli yananiumiza sana. Sitaki kumruhusu tena akiongea maneno kama yale.
Sasa sikia, mimi nakwambia hivi. Ile kitu anaona mke wako iko kitu ya maisha yako ya kesho. Wewe iko mwanaume gani hakuna kuishi bila mtoto? Sasa sikia, kama wewe anapenda ile mwanamke, sikiliza ile anakwambia, kwa sababu ile mwanamke iko mwanamke tofauti sana, iko na akili mingi sana, inaona vitu mingi ya kesho.
Unamaanisha nini ukisema maneno kama hayo? Sijakuelewa.
Mimi ndo hakuna kuelewa wewe. Ile mwanamke inaona vitu ya maisha yako ya kesho. Wewe iko mwanaume gani atakala bila kuwa na mtoto? Hiyo ni kwa ajili ya heshima ya ndoa yako, maisha yako ya baadaye. Na kama wewe anapenda kabisa kutoka moyo yako ile mwanamke, lazima unasikiliza. Sasa wewe iko hapa ni anachagula, unanyoa au la unaenda kusuka. Mimi nasikia anaongea mzuri nadhani. Wewe anachagula kitu moya, kunyoa ala anasuka. Kwa sababu ile mwanamke ishamaliza kila kitu.
Ah, nimekuelewa Jorash. Nimekuelewa kwa ushauri wako ambao umenipatia, lakini maneno yako hayana mashiko kwangu. No.
Hivi wewe iko shida gani? Ngoja nikwambie kitu. Sasa hivi maneno yangu mimi rafiki yako hakuna mashiko. Lakini iko maisha ya kesho. Wewe atakumbuka mie. Mimi anakuambia kitu ambayo unajua kwenye maisha kama unakutana na batu mbili anakuambia kitu moya, we kala jitafakari. Hapana kuwa pressure kukatala. Kesho iko we atataka mtoto. Kesho iko we atataka aone iko batoto anaenda shule nini. Lakini kama we hakuna kuelewa hii kitu tunakwambia, atajuta kesho. Trust me.
Asante kwa ushauri wako Jorash.
Mark. Ah, hivi Mark iko na shida gani? Mark ana problem gani? Mbona Mark hakuna kueleweka?
Eh, vipi?
Oh, ni aje?
Kama kaa fresh man.
Fresh mwanangu.
Uda nimechelewa kinoma.
Ah, so issue mwanangu.
Au sio?
So issue kabisa.
Kama kaa fresh zaga lipo.
Fresh. Mzigo upo mwanangu, hapa shingoni.
Eh.
Mzigo hapa mwanangu.
Lenyewe babu. Tatu tukaongee mwana.
Mnyama kabisa. From Dubai hiyo mzangu.
Sikia, nimesimamaje mazoezi yako?
Hiyo M9 tu mwanangu. Da
Sikia, kula 700. Chap tumalize.
wewe mwenyewe usiona hiyo iko mixed gold na ice mwanangu. Wewe mwenyewe fanya hiyo 900 mwanangu.
Fanya 700 tuondoke mwanangu. Sababu kazi zenyewe hizi mwanangu, yaani kameshindikana mwanangu 700 bora hiyo basi tu mwanangu, kachukue dukani.
Ah, 700 uongo.
700 tumalize chapo. Kibingwa nika tunamaliza 700.
Sikia wewe mwanangu kiuni, ujue 700 unaniua sana mzee wangu.
Sasa ndio nakuelekeza kwa 700, 900 mbali mwanangu. Parefu, unajua na usanyie cheche bro. Kula 700 tumalize.
Fresh lakini so cash.
Fresh sio?
Fresh.
Basi kwa haina noma.
So una transfer au tuende na nini?
Kwa hapa cash sina, itabidi tuenzetu tunakuja cash leo.
Basi poa twenzetu mwanangu.
Haina noma.
Naima, we haujui tu. Mimi nataka nikutane naye niongee naye hata kidogo. Huenda moyo wangu ukaridhia.
Usichukulie rahisi Mudi. Hivi unajua kuwa yule ni mke wa mtu?
Najua sio rahisi, na ndio maana hata kama itakuwa nje ya nyumba yake niongee naye, lakini Melissa hilo wala hajali.
Nimekwambia kuwa na subira, Melissa atakuja tu kwako. Kuna mipango ambayo unaiweka sawa. Ila sijui hata kwa nini unakuwa king'ang'anizi hivyo na hutaki hata kunisikiliza.
Wakati wote nimekaa bila Melissa, lakini sikati tamaa. Ni upendo wa kiasi gani ambao nilio nao.
Dada, nilikuwa niko busy kidogo. Uko nyumbani? Uko na nani? Ah, aya sawa. Melissa yuko nyumbani na Maki hayupo. Ko, unaweza ukaenda, basi kuwa makini sana.
Na kuhakikishia hakuna yeyote yule ambaye atakayeniona zaidi ya Melissa. Mimi sina muda tena. Baadaye tutakutana.
Karibu. Karibu.
Tu. Shosti. Jumba lote lile la kitajiri mpaka amefikia kwenye hii takataka.
Nisikilize vizuri wewe. Yaani leo nina mudi mbaya. Ukijichanganya. Hey, endelea.
Sasa hiyo mudi mbaya si unayo wewe, ni yangu. Binti. Mwanaume wangu yuko wapi?
Mwanaume wangu yuko wapi? Mwanaume wako nani?
Mark.
Mark. Uona mwanaume anaitwa Mark? Sikiliza. Irene, nadhani umenisahau. Umenisahau, nitakupiga. Tena nitakupiga humu ndani nikuue.
Umenizaa? Yaani unavyotaka nataka leo. Upo. Kilichonileta ni Maki wangu.
Sawa. Sawa. Naomba unisikilize. Na hesabu 1 mpaka 10 huo umetoka ndani kwangu. Nikifumba macho nikifumbua nisikukute hapa. 1.
10. Unachelewa kumaliza kuhesabu. Nimekwambia nimemfuata Max, sijakufuata wewe.
Mbona nizoee eh?
Nikuzoee.
Hebu toke. Wewe,
Nyoko.
Yaani unakuja kunizoea kwenye nyumba yangu. Yalikuwa huko wakati uko na mama mko mnashirikiana, so huku.
Nasikia ananitafuta. Ndio. Alafu kitu ambacho yeye hakijui ni kwamba hata mimi mwenyewe pia namfuatilia kwa kila anachokifanya kwenye maisha yake. Eti anadai kwamba mimi ndio ambaye nimesababisha yeye kuachana na yule mwanamke wake. Ni kweli nimefanya. Yaani wala hata sikatai kufanya, nimefanya. Hamna, usijali. Usijali. Mimi kuharibu nitaharibu na kila kitu kitakuwa sawa. Haya sawa, hamna shida. Haya poa.
Sheri. Sheri nangai. Hey. Mke wangu vipi?
Tusitibuane tafadhali. Sasa hivi saa ngapi umekuja nyumbani?
Mimi anatoka kwa kazi sasa hivi. Hakuna hata kuambia mie kazi yako ilikuwa vipi, siku yako ilikuwa je. Unaanza kupiga tu kelele.
Kwa hiyo unamaanisha mimi nakupigia kelele? Hivi wewe unazijua kelele wewe mwanaume? Nachoongea kitu cha ukweli unaniambia nakupigia kelele?
Sikia, wewe anataka nini?
Nachotaka kabadilishe nguo. Nataka supu ya utumbo.
Hii mwanamke hakuna akili. Hiyo tu.
Subiri, subiri, kaa kwanza. Umenielewa ama hujanielewa? Nimekwambia nataka supu ya utumbo.
Hivi wewe anaweza kuacha mimi anaenda anapumzika, kesho iko kazi mingi ofisini.
Mimi hayanihusu. Ninachotaka ni kula.
Mimi nataka ni sawa. Acha mimi anabadilisha nguo anakuya, anatengenezea wewe hiyo supu yako.
Mungu wangu, ni mikosi gani? Haya, na umefuata nini nyumbani kwangu?
Melissa, naomba dakika moja tu. Nahitaji kuzungumza na wewe.
Mudi, naomba unisikilize kwa makini. Huu muda ni muda wa mume wangu kurudi nyumbani. Naomba uondoke asije akakukuta hapa.
Sawa, naelewa hilo swala. Lakini Melissa, nifikirie na mimi pia. Naumia. Silali usiku, silali mchana. Nina pesa sasa hivi. Nahitaji nikurudishe nyumbani. Wakati huo nilikuwa sina pesa Melissa. Ila nimejitahidi sana kutafuta pesa kwa ajili yako. Nimekosea nini Melissa? Naomba urudi kwangu.